Maneno ya wanadamu ni ya muda, lakini Yesu akikuja, yeye anajaza. Ninaomba jamii hii Yesu aje, tumwalike naye atujaze penye tumepungukiwa, atujaze. Hao watu walikuwa wamepungukiwa na mvinyo, iliisha, lakini Yesu alipokuja, mgeni ambaye anabadilisha mambo yote, jina lake ni Yesu Kristo. Siku moja akaenda kutembea kwa mji wa Lazaro. Lazaro alikuwa mgonjwa, na jamii yake ilipogundua amekuwa mgonjwa, wakamtuma Yesu Kristo akuje ili aweze kubadilisha mambo. Lakini Yesu akakaa siku mbili zaidi. Yesu hachelewi na hakuji mapema, yeye anakuja kwa wakati wake.
Yes.
Alipokuja akapata Lazaro amewekwa kaburini, pia imefunikwa. Hiyo familia walikuwa wamepungukiwa, Lazaro hakukuwa tena. Yesu akawaambia, toeni, toeni jiwe kaburini. Na akasema, Lazaro amka. Na Lazaro akafufuka. Unajua kutakuwa na siku ya ufufuo. Kama umepungukiwa, Yesu anajaza.
Amen.
Watu wenye wanaenda kwa waganga, waganga chenye wanapunguzanga tu ni pesa, lakini shida yako utabakia na ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Amen. Na wale wanaenda kwa basali wanamalizanga tu kuku kwa area, lakini shida wanabakisha. Akimaliza kula kuku anaingia kwa endika, anarudi Kamukuywa. Na nyinyi amewajia shida na fitina kwa area. Nataka niwaambie, badala ya kualika musali ama badala ya kualika, niliambia wao juzi ya kwamba Mackenzie, kuna watu walialika Mackenzie kwa maisha yao. Mackenzie ndio mhubiri wa kwanza kuambia Waluya waache ugali na wakaacha. Na wengi wakaenda Sayuni. Busuma mpaka akasema oleka Busuma. Na watu wakakubali. Lakini nataka niwaambie watu walipungukiwa, hata kuna wengine wajatolewa huko. Lakini Yesu alifika penye kumepungukiwa akajaza. Leo kwa familia Papoi, saa zingine kuna hesabu tumepiga tukaona tumepungukiwa. Ukipigia mtu simu ni mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Na ukimtaka tena utampata 2027 wakati wa kura. Kwa sasa ni mteja, hayuko area. Lakini Yesu ukimuita yeye anajaza. Bwana asifiwe. Jambo la pili, ukiita Yesu penye kuna aibu, sijui inaitwa aibu ama aibu. Aibu, penye kuko na aibu, ukiita Yesu yeye anakuja kufunika. Hata penye watu wamesema hautatoboa, ukiita Yesu anafunika, na akifunika tutasindikiza dada yetu vyema. Waanglikana na kanisa yenye alienda yeye, historia yake ni yetu, na penye alimalizia ni ya nyinyi. Kwa hivyo sisi wote tumekuja hapa na Yesu tumemuita, na yeye anafunika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, ukiita Yesu pahali ambapo kulikuwa na malalamishi. Sijui wamama ndio wanalalamikanga sana ama wanaume. Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000. 32,000 words. Pe, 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 pe. Lakini ya sisi wazee wanasema ni 8,000. Inaonekana yetu kulalamika si mingi sana kama ni nane. Yenu kama ni 32. Yesu akiingia pahali ambapo kuko na kulalamika, yeye analete watu wanatosheka. Hao watu walikuwa wakilalamika mvinyo hakuna, na hata karibu aanze kulaumu mwenye alipanga chairman ako wapi, Karibu alaumu mama kanisa, alionekana kwa mtungi ya divai, karibu alaumu mtu mwingine, lakini Yesu akaondoa malalamishi, akafanya watu wakatosheka. Yesu ukimuita, ambaye tunamuita leo siku ya changisho, pale ambapo kulikuwa na majonzi na huzuni na kufa moyo, analeta furaha. Hata yule mgeni mheshimiwa alipoletewa yale divai ambayo Yesu alibadilika, akasema nyinyi ni watu tofauti, ndio mumelete ile mzuri zaidi. Wengine wanaanzanga na chenga. Hapana, si chenga, chenga si lugha ya kanisa. Wengine wanaanzanga na machicha, lakini nyinyi mnamalizia ile mzuri beef, mnamalizia ile sawa, mlianza na ile mbaya. Yaani Yesu akiingia anabadilisha mambo, anabadilisha maisha ya mtu kutokana na kuwa machicha na anakufanya unakuwa beef, sio ile ya kama lua, lakini beef ya Yesu Kristo, unapendeza Mungu na unafanya kazi ya Mungu. Leo kwa hii familia ninajua Mungu Yesu tumeita yeye ndio mgeni, ndio tumeanza na yeye ili abadilishe mambo yake, mambo yetu, atupe kujaza, atupe heshima, atupe furaha na atupe shukrani. Na tukiondoka hapa tutashukuru kwa maisha ya dada wetu, yeye ndio amefanya. Nikimalizia nikienda kukaa chini, unajua maneno ya mtu inamfuata yeye, vile aliishi ndio muko hapa na vile jamii imeishi. Mungu wa amani awabariki. Kwa majina naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Mimi ni mtu wa mkono kwa hii parokia ya St. Paul's Bikeke. Mungu awabariki, na injili ni lazima
Iendelee. Asante mchungaji kwa neno la Mungu. Ninasikika? Okay. Nashukuru kwa neno la Mungu.